Shije wao walifanya nini, ratiba zao za kusoma zilikuwaje, walikuwa wanasomeje mpaka wakaweza kupata hizo A na B. Kwa ile kuja kuhamasisha. Ni kweli pale wanapokuwa wanaongea wanakuwa wanakuchochea ndani na wewe unakuwa unatamani kwamba yaani ingekuwa ndo kesho sasa mimi ndo niko pale chuoni. Lakini pale chuoni penyewe hawaingii kwa sababu wametamani. Wanaingia kwa sababu ulifanya nini wakati uko shuleni, zile marks ulizozipata. Ni kweli unaweza kuwa ulifaulu kwa sababu kiserikali kama kiserikali mtu aliyefeli kabisa ni yule alipata zero. Yaani kwenye cheti chako wakuandikia zero, ndio serikali inasema wanafunzi ndio walifeli. Ila yule yote alipata kuanzia 4 kwenda juu, au wote inahesabu kwamba wanafunzi wamefaulu. Kwa hiyo kusikia mtangazo ufaulu wa wanafunzi umeongezeka, kwa hiyo wanahesabu na wale hata kama walitoka idadi za 4 ni nyingi sana. Kwa kwanza wale wenye 4 wote na 3 na 2 wote wanakuwa na hesabu mle ndani kwamba wale wote nao wamefaulu. Lakini pale kwenye ile kitu ilikuwa ulisikia, na hata kama ulisikia na ukwenda kufanya jitihada za kutafuta sasa wewe ukafika kwenye ile nafasi pale, basi matokeo yako ndio ambayo yanakuja kukuruhusu kuingia pale. Kwamba sasa uliposikia wale wamekuhamasisha, wewe ulienda kufanya nini? Ulienda kuongeza jitihada wapi? Ulienda kukaa na kina nani? Ulienda kufanya discussion na kina nani? Ulienda kufuatilia vitu vya aina gani? Ulienda kukaa kwenye mazingira gani? Vile vitu sasa ndio vitakutengenezea ufaulu ambao utakuruhusu uingie pale, kwa sababu wenyewe wanaingiza tu kwenye system kwamba system ichague tu wanafunzi ambao wamepata ufaulu kuanzia A na B tu, alafu wanaangalia na matokeo yako ya form 4 ulipata hesabu ngapi. Ndio chuoni wanachofanyaga mara nyingi sana. Kama ukifeli hesabu form 4 na kwa changapata nafasi huko kwenye vyuo vikuu. Kwa wanaangalia tu na matokeo yake form 6 amepata ngapi na form 4 hesabu alipata ngapi. Hata kama huko juu umefaulu sana, lakini ile form 4 ulifeli, ile inakushusha nafasi chini mpaka pale pakijaa pakikosekana mtu mwingine ndio inakuchukua na wewe inakupeleka. Kwa ni kitu ambacho pale utafika kwenye ile hatua ni kwa sababu wewe saizi unafanya nini. Sasa ni kitu ambacho ngana sasa tu Mungu naomba nisaidie sana, kwa sababu huwa natamani sana kile kinachokuwa kinaongelewa ni mimi niendelee kuishi hivyo. Nikiuhalisia ni kwa sehemu yangu nimejitahidi kuishi hivyo. Maelezo mengi ambayo yamekuwa yakitolewa nimetafuta sana kufanana nayo au kuishi katika yale maelezo. Kwa sababu katika jitihada tu hata kushuhudia huko, nimejitahidi sana kushuhudia kwenye nyumba kwa nyumba, kutembea, kuongea na watu, kuchapisha vipeperushi. Na wakati naenda kule Muste walikuwa nachapisha vipeperushi sababu printer nilikuwa nazo mwenyewe, nilikuwa nachapisha vipeperushi vingi vingi tu. Na kwa naenda kwenye bajaji kule naongea na nawaambia watu. Sasa ni vitu ambavyo huwa naangalia kwamba hapana, kama hivi vitu vingine tumejaribu vimewezekana, basi hata hii hatua ambayo leo inaongelewa ni hatua ambayo unaona kwamba itawezekana. Kwa sababu tuko hapa, ni kweli kinachokuwa kinaongelewa au anachokuwa anahubiri mtu fulani, kinawezekana ni jambo fulani vigumu sana. Lakini ile jambo kuwa gumu haimaanishi kwamba uache kulifikiria. Swala kwamba ukiacha kulifikiria, ukiacha kwa kutafuta njia nitafanyeje, ni kitu ambacho basi muda wote hauwezi kufika kwenye ile nafasi. Kwa sababu hata unapokuwa shuleni kwa mfano, nitakuwa natoa mifano ya kitu ambacho sasa nakuwa naweza nakuwa nashughulika nacho mara nyingi. Au muda wangu nakuwa natoa hapo muda mwingi.
Sawa.
Sasa kuna hata wakati uko shuleni kuna masomo fulani mtu yako anafundishwa, saa nyingine unaweza kuwa ulipendi. Yaani wewe ulipendi kabisa, kuna aina ya somo, yaani mwalimu unapokuwa unamuona, unaona mwalimu huyo aumwaji, yaani hata sikia apate emergency, hata mgonjwa au aumwe. Kwa sababu unakuwa ni somo ambalo kwanza ulielewi, mwalimu saa nyingine labda anafundisha vitu ambavyo havieleweki. Kuna mwenye saa nyingine afundishi vizuri au ni vitu ambavyo wewe huvipendi. Sasa ile haikufanyi kwamba haikuhalalishi kwamba lile somo ufeli, kwa sababu ukifeli basi hata kile ambacho uko unashughulika nacho kwenye masomo mengine yote kile chote unakihesabu kwamba ni sifuri. Sababu chuoni kwenye kuna yaani masomo yote ukifaulu, ukifeli somo moja yenyewe na hesabu yote ambayo uliyafanya kule nyuma yote ni sifuri moja kwa moja. Ndio hiyo ndio shida ya chuoni, sababu somo moja ukifeli wakakurudisha tena urudie ukafeli, wakarudisha tena urudie ukafeli. Kila siku wenyewe wanakudiscontinue, nenda kaanze upya chini kule. Ukianzia kule chini ukaanze upya kulipa ada, kila kitu uanze nacho upya mwaka wa kwanza, wa pili. Hata kama somo uliofeli ni la mwaka wa mwisho, muhula ule wa mwisho kabisa, ukafeli somo la mwisho. Ukala ulifeli mara ya kwanza, unafeli mara ya pili, unafeli mara ya tatu. Mwisho wa siku wanakurudisha nyuma kwamba wewe nenda kaanze tu upya kule chini moja kwa moja. Alafu tuje huku nice utakuwa umeshaimarika sana kichwani. Kile huwa kinanipa kwamba hapana, hivi kitu ambacho kuna kinaongelea ni kweli kwenye tafakari zangu kwa kawaida nilionayo, kwa aina ya nature ya ufahamu nilionayo, yani kwa vile ambavyo mimi najiona, kwa vile ambavyo mimi nishajizoeza kuishi, inakuwa ni kitu kigumu sana kinapokuwa kinaongelewa kwamba wewe ndio ukawe yule azuiaye, wewe ndio ukawe yule atakayemzuia yule mpinga Kristo.
Naenda kuanzia wapi? Hivi kwa mfano kwa kukanyagia, kwa mfano sasa ndio nikanyage, ndio nikawe pale juu. Nataka timu naongea na Pastor Mwangosi. Nikamwambia tu baba, mimi naona dhambi ambayo nitaifanya kubwa ni kuacha kuyafikiria hayo. Lakini naamini kwamba nikiendelea kuyafikiria na kuyafanya tena na tena, basi iko njia ambayo itapatikana kule. Kwa sababu mara nyingi inakuwa sio rahisi sana. Yaani akapewa, yaani sababu mahubiri ambayo anafundishwa nyingine inakuwa na hayakuonyeshi swala kwamba ukitoka hapa nenda sasa kakanyage pale, afu kakanyage na pale, kakanyage na pale. Ah, yeye anakuambia nenda wewe ukawe pale. Sasa swala la kwamba wewe utapita wapi ni swala ambalo wewe maombi unayoomba ndio yakupeleke sasa, yakusukume, yakuonyeshe njia ukapite kule. Yaani inatolewa njia kwamba hichi ninachofanya ndio kinawafikishaga watu pale. Sasa wewe pale utafikeje? Sababu hapa tuko watu aina tofauti tofauti, na naweza kwa sababu tuseme tuna mitazamo aina tofauti tofauti, kwa hata maelezo yanapokuja tunapokea kwa namna tofauti tofauti. Lakini kitu ambacho mimi nikaambia Pastor Mwangosi, nikasema baba, mimi naona kwamba hapa cha kufanya ni kutokuacha kufanya. Kwa sababu kusema niache kufanya maana yake inabidi ni yale yote ambayo nilikuwa nayafanya kule nyuma yote inabidi ni hesabu kwamba ni sifuri.
Eh.
Sababu yote inabidi yale yote nilikuwa nayafanya kule kule, kushuhudia, kwenda kuongea. Sababu kuna wakati fulani, wakati 2020 nahisi, wakati kuna clip fulani nishaitwaga siku ushauri wangu juu ya kanisa la TAG kama shaionekana. Ile ilikuwa ni 2020. Ile siku nilikuwa nimetoka kuongea na askofu fulani kwa TAG. Nilienda tu kabisa nikaongea naye tukajadiliana ile siku ilikuwa mpaka kama jioni hivi. Niliongea naye tu sana na hata kuna watu, kwa sababu mama yangu alikuwa anasali kwenye ile kanisa lake. Nilipomuuliza kuna utaratibu mwingi ambao alikuwa nimeongea naye, walianza kubadilisha na kufanya vile. Kwa hiyo ni kitu ambacho sasa siku ile nilipotoka pale nikasema kama haya maneno kama naelewa, hiyo ndio siku yangu ya kwanza kutoa clip huko niko nasoma. Sababu nilikuwa nimeandika ile siku ile niliomba maombi kabla yake. Niliomba tu maombi ya kutosha kwamba hapa najizindika. Kwa sababu tunatakiwa tu tukabadilisha upepo huko nje, tukauonyesha ubatili wa ulimwengu.
Amen.
Sasa ni vitu ambavyo unakuwa nahesabu kwamba yote yale ambayo nilikuwa nayafanya kule kote, kuongea mambo nilikuwa naongea, zile jitihada ambazo nilikuwa nazo, kwa sababu kulikuwa kuna nandia, kuna barua fulani za ambazo mzee aliziandikaga kwa ajili ya wahubiri kuhusu michango, alikuwa anataka ziende zikasambae huko. Na mimi nilizichapisha tu nyingi, na tena nakumbuka kipindi kile wakati niko kama sio form 5 ni form 6. Nilizichapisha nyingi sana, yani nilichapisha nyingi. Nilichapisha nyingi, yani nilichapisha tu nyingi sana, nikaziweka kwenye bahasha. Nikawa napita tu kwenye makanisa mengi huko nazipeleka, nazipeleka, nazipeleka. Zingine nikawapatia rafiki zangu, kwa hizi tu mwende mkazipeleke huko kwenye vijiji vyenu huko. Mwende tu mkazipeleke. Kwa hiyo mwambie tu kuna sehemu zimetoka. Sasa mle ndani kuna maelezo mengi ambayo mzee alikuwa ameandika. Sasa yale yote mwisho wa siku leo kama niseme haya kwamba sasa hizi mzee anaongea vitu vigumu sana. Kwa mwisho wa siku nirudi nyuma. Sasa nirudi nyuma, inabidi kote kule vyote ambavyo nimevifanya vyote ni kwa sababu ni uongo. Kule kushuhudia ambako nilikuwa nashuhudia, inabidi kote ni hesabu ni uongo. Zile jitihada zangu za kuongea mitandaoni, kuandika vya kuandika, kote kule inabidi nianze kwenda kuedit Facebook kimoja baada ya kingine. Vitabu ambavyo nimeandika vyote vile, vyote inabidi nikaanza kwenda kuviedit kwamba hivi vitu ninavyoviandika hizi tu ni porojo porojo ambazo nilikuwa naziongea. Sasa mwisho wa siku kinachokuja inatupa imani kwamba kama yale yaliwezekana, kwa nashuhudia ushuhuda watu kwamba nilikuwa naumwa meno na kwa yale maelekezo, sababu hata mwanzoni sio kwamba mimi kwangu sio kwamba ilikuwa jambo jepesi kwamba unaweza kaishika tamaa. Na nikasema tu mimi Mungu na imani na wewe. Na imani tu na haya maneno kwa sababu na imani nayo. Sababu tu naona yana neema ya ziada nyuma yake, lakini swala la kwamba itawezekana 100% ni kitu ambacho nilikuwa siamini kwamba inaweza kupita mwezi sijajichua, mwaka, miaka mitatu, minne, mitano, sita inaweza kupita sijajichua tena.
Ugonjwa sawa. Tamaa. Eh, baba. Eh. Eh.
Ni kitu ambacho nilikuwa naona kwamba hakitawezekana milele.
Amen.
Lakini kule kwenye kukaa ibadani unaongelewa, unaona kama sasa hivi unaongelewa mzee, lakini leo unaona kama imedunda. Kwa hiyo nahisi kesho nakuja tena nije niombe au nije nifanye kama ulivyofanya. Lakini mwisho wa siku kuendelea kuishi kwenye yale maelekezo, kwa kupita sasa ni mwezi, naona ni mwezi kabisa umepita sijajichua tena.
Eh.
Mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, miaka miwili mitatu imepita.
Mwaka.
Na kitu ambacho nilikuwa nashangaa zaidi ni kule, kwa sababu mimi ndio nilikuja hapa kanisani 2018, ilikuwa kama mwezi wa pili kabla ya Pasaka. Ilikuwa ni kama mwezi wa pili au wa tatu hivi ndio nilikuja hapa. Baada ya kutoka kuja hapa katikati ikatokea migogoro migogoro na familia yangu na wazazi wangu. Mwezi wa sita kama sijakosea, nikaa nimeenda shuleni kule Morogoro, nikaa nimeenda Dar, nikaenda shuleni Morogoro. Sasa kuna huko hata hapa kanisani kama siku Kusikiliza tu ile elimu kidogo na kwenda kuifanyia kazi, kuendelea kufanya tena na tena, hata kama ni kitu unaona ni kidogo, ni kidhaifu, lakini kule kwenda kufanya tena na tena, kufanya tena na tena. Mwisho wa siku unaona kwenye ile miaka yote mitatu ambayo nilisoma ile elimu ya advance, miaka yote mitatu niliipita kwa nguvu na kwa kishindo kikubwa sana.
Amen.
Nilipita tu kwa nguvu na kwa kishindo kikubwa sana, sababu hata pale shuleni nilipabadilisha upepo, nimeubadilisha upepo kwa kiwango kikubwa sana. Sana sana. Sasa kuna na watu sema wewe hizo tu ni mbwembwe, yaani ukifika chuo kikuu lazima utafute mchumba. Sema mimi wewe unanipa miaka mingapi? Sasa mimi nakupa tu mwaka huu mmoja. Wewe ukifika tu chuoni, sababu ile shule yetu ilikuwa ni ya boys tu. Sema wewe hapa sababu tuko boys tu ndio maana naishi hivyo. Sasa mimi naishi hivyo sababu ni mfumo wa maisha ambao mimi nishaupokea, ni kitu ambacho siwezi nikabadilika nikatoka nje na huu mfumo. Kuna ni mwaka wa pili, siku nyingine kwenye group huwa nawauliza tena mnanipa miaka mingapi? Sababu mwaka wa kwanza wa kwenu umeshaisha. Bado sina huyo mpenzi, mnaniongezea mingapi mingine kwa sababu sioni kwamba naweza nikaacha kufanya kinachokifanya. Kwa hiyo mwisho wa siku ni maisha ambayo yamebadili kwanza maisha yetu, na nikiangalia tu hivyo vitu vichache huwa vinanipa imani kwamba hapana, mbona kwa kuendelea kufanya vitu ambavyo nilikuwa naona kama hivi ni vyema kumeweza kunipigisha kwenye hatua 1 2 3. Kwa sababu nikiangalia hatua nilionayo leo na vile ambavyo nilikuwa na vile ambavyo nilikuwa natarajia kuwa, mimi naona kwamba leo, yani leo hii na hatua kubwa sana.
Amen.
Na hatua tu kubwa sana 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 ambayo hata watu huko nikipita basi huwa ni watu ambao wanakuwa wananitazama kwa heshima fulani. Na watu ni watu ambao wananitazama kwa heshima fulani, hata ni watu tu wenye nafasi zao, sababu wanakuwa wanaangalia nyuma ya vitu ambavyo nimevifanya, wakiangalia jitihada yangu ya kusimama na Mungu hata ninapokuwa pamoja na wao. Wanaona bado ni Mungu wangu nimemweka mbele, na vile vitu vingine tuseme vya maisha haya bado wanakuta jitihada yangu ya kuvifanya ni kubwa mno. Sababu unaona ni jitihada yangu bado kote ni kubwa mno. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuwa vinanipa imani kwamba hapana, hii hatua ambayo nakuwa naitazamia naonyeshwa kwamba inabidi niwe pale, ni hatua ambayo inawezekana nikaifikia. Cha msingi ni kwamba tu nisikate tamaa ya kuiendea na kuacha kuifikiria na kuitafutia jinsi ya kufanya. Kwa sababu vitu vingi tu ambavyo hata saa nyingine nakuwa nafanya humo, unaona ni vitu ambavyo vinasumbua kweli kweli. Sasa nyingine ni hela unazichoma kweli kweli. Mtu hapo umeweka 200,000 imepotea, umeweka 50,000 imepotea, umeweka 75,000 imepotea, unalipia hiki mara mtandao umechezeje hapo katikati, jamaa janja amepita, hela imepotea, 35 imeshaenda. Kwa maana ni vitu ambavyo siku kutokea nacho hivi. Ndio basi unatokea nacho wakati huko nyuma basi umeshapigika kweli kweli. Lakini kitu ambacho siache kuendelea kukifanya kwamba hapana, leo hii nikifanya kimeshindikana. Ile hainipi imani kwamba hapana, hiki hakiwezekani. Kama hichi kitu tu kimewezekana kwa mtu mwingine, basi ni kitu ambacho hata kwangu inawezekana.
Amen.
Kwa sababu kama kuna hatua unakuwa unaifikiria afu unategemea kwamba itashushwa, ni kitu ambacho Biblia haijaruhusu, kwa sababu Mungu